Na mimi kama speaker naleta mjadala hapa. I can even write a proposed bill. Tuseme KTDA nao imekuwa Masangwenya. How comes you are monopolizing the market of tea? Tukiruhusu private companies zikuja kwa hii tea zones area za Kenya, wakulima wanaweza furahia, sababu utapeleka majani chai yako mahali mwenye ananunua bei ya juu. Haitakuwa kwamba sasa mkisia naona ni kama ukabila, na si ukabila, ni KTDA. KTDA they argue ya kwamba majani ya Highland it's of more quality. Nao wanauliza kwa nini? So the best thing mimi nikaulizwa, allow privatization of companies in Mount Kenya and wherever kwenye majani chai inakuzwa. Let them compete. Let them compete for farmers produce. Kama mnamaliziana kwa buying center sawa. Kama mnamaliziana kwa buying center sawa. Kama maziwa. Sasa kampuni ngapi za maziwa ziko hapa? Si ni mingi. But if we monopolize milk. Sasa itakuwa ni mmoja anasema bei ya maziwa. So mimi nikaangalia wakulima wa majani chai, nikaona yenyewe mtaendelea mtateta, lakini as long as we have one broker, KTDA, you have no option. Wakisema majani chai ya Mount Kenya ndio iko na high quality, hamna option. Lakini tena nikakuja nikaangalia hivi, kijana sikia hapa, majani chai hapa Kericho na hapo Kisii wherever, do they really pick the best of the best? Juu uko nasikia kuna mashine mpaka inaokota mpaka takataka yote inasiagwa. Yani inaokota, there's no hii maini maini. Unajua mimi kwa sababu nimetembea na ile maini ya majani hiyo ndio wanachunanga. Na kusema ukweli kilo moja ya majani chai hapa kwa mtu wa kibarua, wacha nipee mtu hana form, kama unaweza jifunza kazi, upate kazi. Chukua gari hapa 20K, enda Nyeri. Kilo moja hivi ni shilingi 15. Mtu wa kibarua. Compare to places like Kisii. Kilo moja mtu wa kibarua analipwa shilingi 6. Because of the quality. Na watu wamejaa pale. That's why unapatanga kwa nini watu wanajaa pale. It's because of the quality. So nikitoka hapo nataka mguzie hapo. But najua nyinyi ni wanasiasa. You like politics. You like politics. Na sasa hii siasa of the day ni entrance of Uhuru Kenyatta in the current political formation. What does it say? Kuna watu wanasema anataka kuzuia Gachagua kuendelea mbele kisiasa, wengine wanasema ni wivu ya Ruto sababu amefanya kazi. But utakuja mdefend hapa. Hiyo yote mtadefend hapa. You defend here.
Ya mobilize.
Ah, huyu utaanzia.
Anataka tuanze na opposition.
Na unajua na kama hujui maneno ya majani chai unaweza ruka.
Sawa sawa.
Bro, hapo ama hapa. You want to be there? Ah, come, come. Na ukiwa na sauti ya juu. In 5 minutes. Majani chai kia wakulima.
Yes, mimi ni Mkisii.
Wewe ni Mkisii.
Yes.
Haya.
Hamjambo